Natamka na nyinyi wanawake mlioachwa kwa siri na waume zenu wanarudi. Unajua kuna kuachana kwa siri. Yusufu aliazimia kumwacha. Natamka leo mbele ya madhabahu hii, wanarudi. Na waelewi wataelewa tu. Yaani uko kwenye ndoa lakini umeachwa. Nasema sasa unarudiwa. Unarudiwa. Ndio maana nilitangulia kusema wewe ni mmiliki. Utamiliki. Unamiliki mume na mali zake. Kwa nini uliachwa kwa siri? Usimiliki. Sasa natamka sasa unarudiwa. Na watoto nao walioachwa kwa siri nao wanarudiwa. Kwani mwanamume huwa anaachaga mwanamke bila watoto? Anasema nakuacha utajiju na watoto wako. Mimi ngoja nichekee huko. Nakuacha na nani? Natamka leo hiyo mioyo iliyokuacha kwa siri inarudi. Si umesema moyoni mwako hivi, mimi kweli nina mume? Sasa wakati wako umefika, utajua kama unaye. Unaye. Hebu onyesha ishara ya kumkumbatia. Anarudi kwa moyo wake wote. Yaani mtu amekaa na ndoa hapa anasema hivi kweli mimi ninaye mume? Maswali yako yamefika mwisho, yamekwisha. Natamka leo wazaliwa wa kwanza wote, kama mko hapa nyosheni mikono. Una uhakika wewe ni mzaliwa wa kwanza? Hamjijui, ila leo nawapa hiyo nguvu. Nyosha mkono. Mbona unachoka? Yaani hivi ndio vitu niliambiwa nivifanye, afu mhubiri atahubiri. Nanyosha na mimi mkono. Narudisha nguvu ya uzaliwa wa kwanza kwenu. Narudisha nguvu ya uzaliwa wa kwanza kwako. Narudisha nguvu yako ya kutawala. Narudisha nguvu yako ya kumiliki. Narudisha nguvu yako ya unono wa nchi. Umiliki, utawale, urithi na ukuu wako uwe juu yako. Shalom, shalom. Pokea katika jina la Yesu urithi wako. Narudia tena, pokea katika jina la Yesu Kristo urithi wako wa uzaliwa wa kwanza. Pokea katika jina la Yesu Kristo ukuu wako wa uzaliwa wa kwanza. Shalom, shalom. Umerithiwa tayari. Yaani maana yake hautaonekana takataka tena, hautaonekana ovyo ovyo tena, na akili zako utaziona sasa zinanyooka. Maana we ulipewa ukuu wa kuongoza, na mimi nakurudishia uwe kiongozi bora. Shalom, shalom. Kwa nini nimetamka hivyo? Wengi wazaliwa wa kwanza wamekufa. Kama wajafa mimba zilitoka. Kwa hiyo wewe ulipokuwa unasema mimi mzaliwa wa kwanza, hujui kilichotangulia. Wale ndio walikufa navyo. Na mimi leo nilirudishiwa, na mimi nimekupa. Uwe mzaliwa wa kwanza wa kiume umepewa. Uwe mzaliwa wa kwanza wa kike umepewa.
Tamka, na wa mwisho yuko nyuma yangu. Yesu ni Alfa na Omega. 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 Pokea mafuta ya Alfa na Omega, utembee nayo. Yaani wa kwanza na wa mwisho, ili hawa wa katikati wakae salama. Wa kike atabeba wa kike wa mwisho, na wa kiume atabeba wa kiume wa mwisho. Kama we ndio wa kiume wa kwanza na wa mwisho, yote na yawe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Amina.